Hey dears, it's Agama here na karibu sana Malkia Foods, ukurasa pekee tutakaojifunza mapishi, lifestyle pamoja na mambo mengine kama hayo. So ni muda mrefu sana tangu nimekuja hapa kwa pasa my ideas ama ushauri na kadhalika. So leo nimeona nije niongee na nyie, and leo nitaongea na wale ambao ni waajiriwa na wanatamani kufanya biashara, yaani wapate extra income. So kama tunavyojua ukiwa umeajiriwa ni ngumu sana kuwa as an investor ama uwe umepata kipato cha zaidi ya mshahara wako and kikakukizi maisha yako yote na still ukawa tajiri ama unaelekea utajiri. Siku zote mtu uliyeajiriwa, ajira iko kwa ajili ya kukufanya uishi comfortably kwa sababu unategemea a fixed income ambao ni mshahara wako wa mwisho wa mwezi. Inawezekana ni mshahara mkubwa, lakini upo purposely kwa ajili ya kukusaidia wewe kuishi maisha comfortable pamoja na familia yako. So sometimes watu wengi tunatamani kuwa na maisha extra. Labda kama mshahara wako unaweza kukusaidia wewe kujenga nyumba ya kawaida, ukatamani uwe siku moja na kipato ambacho unaweza ukajenga nyumba ambayo it's your dream house, ambayo itakusaidia kila mwisho wa mwaka uweze kwenda nje ya nchi kwa ajili ya vacation na kadhalika. So ni mara nyingi tunatamani kufanya side hustles ambazo zitatuingizia kipato. However, kabla sijaendelea kuzungumzia what to do ama ufanye kitu gani na uzingatie vitu gani, ni muhimu kukuambia kwamba sio kila mtu ameumbiwa kufanya biashara ama sio kila mtu ameumbiwa kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwamba ameajiriwa na anaweza akafanya biashara ama hataki kuajiriwa anataka kufanya biashara. Some of us are built in a way kwamba ni vizuri kuwa chini ya mtu ambaye atakuguide, ambaye atakuongoza and pesa unayopata ukafanya vitu vingine na ukawa happy na ukawa comfortable. So ni lazima tujue kwamba sio kila mtu ameumbiwa kupambana sana ama ameumbiwa kufanya kazi ya ziada. So kama unajiona kwamba nimeajiriwa na mimi sio mtu ambaye naweza nikajisumbua kufanya kitu kingine na niko happy na ninachofanya na kinanitosheleza, you should be able to appreciate yourself na kuwa happy na ujue kwamba it's totally normal, kwa sababu sio watu wote tumeumbiwa kuwa tumeajiriwa na tunafanya kitu kingine, ama tumeumbiwa tusiajiriwe na tukaweza kupambana kufanya vitu vingine huku pembeni, ama tukajiajiri kwa maneno mengine. Sawa dears. So kwenye watu ambao wameajiriwa sasa na ambao wangetamani kufanya kitu cha ziada, kuna vitu viwili vya kuzingatia. Kitu cha kwanza ni time, kwamba muda wako unakutosha wewe kufanya kazi ya kuajiriwa, lakini pia na kufanya kazi extra. Na muda wako pia inatakiwa uconsider kwamba hata kwenye hicho unachoenda kukianzisha, je, kinaweza kumanage muda wako na muda ambao uko kwa mwajiriwa? So kama ni biashara, hakikisha kwamba hiyo biashara labda haingiliani sana na muda wangu ambao ninakuwa ninafanya kazi. So kitu ambacho utafanya, utachagua biashara ambazo either anaweza akafanya mtu mwingine na wewe ukawa umeajiriwa, lakini ule muda mchache unaopata unaweza kufuatilia, ama ni biashara ambayo inakuhitaji wewe, lakini ni wakati ukiwa na extra time kama vile jioni baada ya kazini ama over weekend. Okay dear, so time is very essential wakati unaamua nini cha kufanya. Kitu cha pili ni risk involved kwenye hiyo biashara unaenda kufanya, kwamba risk involved kwanza isikuzuia au kusababishia wewe kupoteza kazi yako, lakini risk involved na kwenye biashara ambayo unaenda kuianza. So mfano ni vizuri ukachagua biashara ambayo ina risk ndogo sana ama haina risk kabisa. Let's say ukinunua bodaboda, wewe ni mwajiriwa na unataka kufanya biashara ya bodaboda, ukanunua bodaboda zako mbili ukawapa vijana ambao watakuwa wanafanya kazi mchana na jioni wanakupa return. So unaona muda wa kutoka kazini ndio muda ambao unafuatilia vijana kukupa return ya pesa yako na kadhalika, tofauti na ambavyo mchana kwamba ungekuwa wewe mwenyewe ndio umeanzisha biashara ya bodaboda na unahitaji kuiendesha, usingeweza kuiendesha kwa sababu umefanya nini? Umeajiriwa. Okay? Sasa ni tofauti na ukaanzisha mfano duka ambalo let's say ni cosmetics shop na umejaza mzigo pale, umeweka dada. Sasa mchana wakati watu wananunua vitu wanalipa in cash, na huwezi jua kwa siku vimetoka vitu vingapi kwa haraka haraka kwa kuangalia, unless kama kila siku uanze kuhesabu mzigo wote na kupiga mahesabu ya kuingia na kutoka, which is very hard. So in most cases dada atakwambia nimeuza 50,000, lakini in real sense ameuza labda 300,000 ama ameuza 10,000 na wakati aliuza 50,000. So unaona ni riski kubwa involved ya kupoteza pesa yako ulio invest kwa sababu tu hamna muda wa kwako wa kuweza kukaa pale ofisini, ama biashara yenyewe ina riski kubwa kwa sababu sio wewe mwenyewe unayo control. So before doing anything, na kama umeajiriwa, make sure you consider these two factors ambayo ni time.
Na risk involved, okay? So straight to the point, tutaenda kwenye side hustles nne ama tatu ambazo zinaweza zikakusaidia kufanya ukiwa umeajiriwa. Kitu cha kwanza ni catering business. Na nakwambia catering business kwa sababu pia mimi naifanya na ninajua ni kitu ambacho unaweza ukafanya ukiwa na muda wako wa ziada, let's say weekend ama jioni ukiwa umetoka kazini. Kwanza food business ni kitu ambacho hakiwezi kutoka out of fashion. Kila siku watu wanazaliwa, lakini pia kila siku lazima tule. Tukila leo tutakula kesho. Tukiwa na event lazima tule, si ndio? So kama ni catering business na unapenda kupika, then unaweza ukaconsider kama sehemu ya side hustle yako. All you have to do ni kununua vyombo, kuwa navyo, then kuwa na wapishi, labda kuwa na mtu mmoja utakayemweka kwa ajili ya kusimamia wengine na kadhalika, muda ambao unakuwa ofisini. Na events nyingi pia ni over weekend. So unaweza ukawa hata kama huna muda wa kuchukua hapa katikati uka decline orders ambazo unahisi kwamba lazima uwepo za weekdays, lakini over weekend ukachukua orders ambazo upo. So badala ya kukaa nyumbani na kuangalia Netflix na vitu vingine kama hivyo, ukapata extra income kwa kufanya biashara ya catering. And with time itakuwa utaona unafanya kwa ukubwa zaidi, na ile pesa yako ambayo umeinvest ni ya mshahara ikamultiply na ukawa na pesa na kiwango cha income yako kikawa kimetofautiana. So catering business, it's one business you should consider kama umeajiriwa. Kitu cha pili ni online businesses. Mfano unaweza ukawa unanunua mzigo kwa sababu mzigo ni una order tu. So una order mzigo, umeajiriwa, ukifika, either unapiga picha, unapost online, unauza. Unaweza ukachagua kutuma mizigo yako baada ya kazi jioni, ukapeleka kwenye mabasi na deliveries nyingine, ama ukachagua siku moja over week kama vile Saturdays ambayo uko free na ukafanya delivery pamoja na kutuma mizigo yoyote hiyo. So itakuwa imekusaidia kufanya huku umeajiriwa na bila kuingilia kazi yako ya ajira. Okay dears? Mizigo yoyote hiyo. So itakuwa imekusaidia kufanya huku umeajiriwa na bila kuingilia kazi yako ya ajira. Okay dears? Okay, kitu cha tatu ambacho unaweza ukafanya ni online pia content creation kama hivyo YouTube. YouTube inalipa, lakini pia hiyo itakuhitaji uwe mpole na utake your time kuvumilia. Lazima uwe na patience, uwe na dedication. Yaani ni kitu ambacho kinakuhitaji subira ya muda mrefu. Huwezi kuanza mwezi huu ukalipwa mwezi ujao, na kama ukianza mwezi huu ukalipwa mwezi wa 10 pia haiwezi kuwa pesa nyingi, ni pesa kidogo. Lakini kumbuka in accumulation of those money, baada ya muda itakuwa nyingi na itakusaidia kufanya na ukapata pesa nyingine ambayo itakuwa nyingi. Kwa hiyo utakuwa una make hundreds of dollars ukiwa uko bado kazini, lakini unatengeneza pesa online. Kitu cha nne na cha mwisho ni kusell your skills. So umeajiriwa kwa sababu you have some skills. So use those skills kutoa huduma. Let's say wewe ni mtaalamu wa ardhi na umeajiriwa. So unajua all the things kuhusu real estate pamoja na nyumba. So unaweza ukawa wewe ndo una social media account yako, unatafuta muda ambao ni extra jioni, unatafuta estates ambazo zinauzwa ama zinakodishwa na kadhalika, unaposti. Remember, hata kama ukiwa na msaidizi ama ndugu yako ambaye anaweza akawa anaenda kucheck hizi estates ama anampeleka mteja, at the end of the day wewe ndo una contacts na ndo anakucontact. So hata kama una msaidizi ni kumpigia tu, "Hey Beatrice, kuna mteja atakupigia simu, utaenda naye sehemu fulani, utamwonyesha hiyo nyumba au utamwonyesha hicho kiwanja." At the end of the day una commission yako na unapata pesa. So ninaamini hizi side hustle niliyokupa zinaweza zikakusaidia kwa haraka haraka kufanya biashara ambayo unaweza kufanya kupata extra income ili kusaidia wewe na mahitaji yako, lakini pia uweze kuexpand, na siku moja unaweza ukaamua pia, sitaki kuajiriwa, nataka niendeleze zaidi biashara yangu. Kumbuka utakuwa na somewhere unakoweza kuanza kwa sababu ulianza ukiwa umeajiriwa. Natumaini utakuwa umejifunza na utanipa feedback na niambie umeonaje ideas zangu. Kama una ideas nyingine unaweza kuongeza hapo kwenye comment section. Na kupenda sana, usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, bye dears.